Ukienda ukisoma mstari wa 5 unasema hivi: wanafunzi wa manabii huko Yeriko walimwendea Elisha na kumuuliza, je, unajua kwamba hivi leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako? Elisha akawajibu, naam, najua, nyamazeni. Yaani kumbe walikuwa na uelewa, walikuwa wanajua na siku ambayo Eliya anapaa wapi, mpaka wanamwambia wao wenyewe kwamba hivi unajua kwamba leo Mwenyezi Mungu atamchukua nani? Eliya. Alafu kuamini, kukubali hawakutaka. Ninalo pendekezo kwamba wanachuo, usiwe miongoni mwa watu wasioamini ukweli wa neno la Mungu. Mungu akusaidie uweze kuliamini neno la Mungu, uweze kulikubali neno la Mungu, uweze kulifuata neno la Mungu katika mazingira uliyomo. Usipoliamini, usipolikubali, unaweza ukatumia muda wako vibaya, unaweza ukatumia mali zako vibaya, unaweza ukatumia usichana wako vibaya, unaweza ukatumia ujana wako vibaya, unaweza ukatumia elimu yako vibaya na isikupe matokeo yaliyo mazuri. Mchana wa leo, kama hawa wanachuo wangemwamini Elisha, wasingeenda. Tukimwamini Yesu hatutafanya mambo mabaya, hatutafanya mambo ya ovyo, hatutapoteza muda, hatutatumia rasilimali zetu vibaya. Wangapi wanasema, Mungu, nataka utusaidie katika uwepo wetu hapa chuoni, tusaidie tuwe na matumizi mazuri ya muda, tuwe na matumizi mazuri ya rasilimali, tusije tukapoteza usichana wetu, ujana wetu, tukatumia vibaya elimu yetu. Kama hilo ndilo ombi lako, simama pale ulipo.